Simba sina shaka nayo kwa hatua hii ya kwanza, lakini kwa wanakosonga mbele na hasa mashindano makubwa hayo ya Super Cup wanahitaji kuwa na umakini sana kwa kocha wao, la ikiwezekana wamrudisha kati ya Juma Mgunda au Selemani Matola ili kuja kusukuma pale kusaidia. Lakini hiki ninachozungumza siangalii vyeti, siangalii utaalamu gani, mimi naangalia bahati. Herufi R, hata huyu kocha hata kama ndo mtu anayemfahamu kiundani anaweza akamfuatilizia akakwambia kweli huyu alisoma labda au alifanya kitu fulani, alipotaka kufanikiwa kwa kiwango fulani kaharibikiwa, alipofikia hatua hii, kabla kufikia hatua hii akaharibikiwa. Hizi ni rekodi zao. Kwa hapo ndipo panaponitilia shaka, lakini Simba ya mwaka huu ilikuwa na uwezo wa kufanya mengi makubwa, kasoro iko hapo tu.
Kwa upande wa wananchi Young Africans, kipi unakiona?
Yanga pia anasema iko vizuri, lakini mtihani uliokuwepo Yanga wanaenda kucheza na Al Merrikh ambayo kicheki A na Y ni kitu kimoja. A na Y zote ni moto. Kwa kuwa Yanga ni moto na Al Merrikh ni moto, kwa maana hiyo kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa sana katika hizo mechi zao. Na Yanga wanatoka kwa umakini sana kwa sababu nikitizama katika mfumo wa sayari na waona Yanga wanaweza kwenda kukwama. Kwa maana kwamba Al Merrikh wanaweza kushinda kulingana na uzoefu na ushindani na nyota zimeungana, kwa sababu A na Y ni kitu kimoja. Alafu sasa kuna kuja kwenye masuala ya uongozi, sifahamu viongozi wa Al Merrikh, lakini nafahamu viongozi wa Yanga kwamba kuna Engineer Hersi. Engineer Hersi manake ni H. H ni mtu ambaye anapokea mazuri na mabaya kwa wakati wote. Na ukimcheki kwamba amepitia rekodi ya kufanya mazuri kwa kipindi cha miaka miwili, sasa ina maana kwamba hujui lini ataanza kupokea mabaya. Kwa anapokutana ushindani mkubwa atapokea mabaya. Kwa maana hiyo kwamba H yake ikifanya kazi kwenye ubaya, ndio Yanga anaenda kukwama kwa sababu aanze kupokea machungu. Na ushindani kama nilivyokuambia ni moto na moto. Kwa hiyo katika hali ya uzoefu Al Merrikh watashinda.
Sawa, tumeona Simba na Yanga wamesajili vizuri. Kwa namna ambavyo wanavyotizama kwenye ligi kuu, kuna asilimia ngapi ama nani unayemuona anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu msimu wa mwaka 2023 2024?
Kwenye ubingwa ni kazi sana kuisema. Kwanza ligi zimeanza mapema sana, alafu isitoshe mimi ninachotizama huwa natizamaga kwamba wachezaji, majina wachezaji, viongozi, lakini pia mpira wetu wa Kitanzania una mambo mengi sana za katika masuala mpaka mtu anaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mapema sana wakiniambia nimzungumzie bingwa, lakini katika mzunguko mzima ukiniambia tu nibashiri tu hivyo nakwambia Simba anachukua ubingwa.
Sawa, tumzungumzie Faisal. Tumeona timu ya taifa imefuzu kwenda AFCON, hakuwa kwenye sehemu ya kikosi, lakini michezo ya nyuma kama dhidi ya Uganda tulimuona zote mbili alikuwepo kwenye kikosi, lakini pia unaionaje nafasi yake ndani ya kikosi cha Azam FC?
Wamtaja Faisal, nakumbuka nilipokea matusi mengi sana awali wakati Faisal yuko Yanga. Huyu mdogo huyu Somba huyu alishai kunijaga kunioji ili swali hilo, na nilizungumza kwamba Faisal wakati bado yuko Yanga nilimsema kwamba Faisal na atapoondoka Yanga, na hasa kabisa kwamba mtu wa kwanza kumposti alikuwa nimeambiwa Shimuibwe. Nakumbuka Somba ndo alikuwa amehoji hiki kitu hiki kwenye channel zenu zipo hiyo. Maana kwamba Faisal ni nyota F. F ni nyota kama nazozungumzia kama kocha wa Simba ni R. Ni watu ambao wanatengeneza wanaharibikiwa, wanatengeneza wanaharibikiwa. Kwa hiyo Faisal yuko kwenye mlango wa kuharibikiwa. Kwa hiyo katika hali ya kupotea ndiko alikokuwepo Faisal. Watu niliongea mwanzoni wakati Faisal bado yuko Yanga, walipokuwa zile fununu walimtukana matusi, lakini imekwenda mpaka ilipofikia sasa Faisal yuko Azam, na mpaka hivyo wanavyosema wewe sasa Faisal timu ya taifa inakwenda, Faisal yupo kwenye kikosi. Lakini binadamu au Watanzania tu ni wepesi wagumu wa kufikiri. Mimi utafiti wangu hautokani na kusoma vitabu. Utafiti wangu unatokana na Mungu mwenyewe na mizimu iliyotaka nianze kujua vitu niwaeleze watu. Wewe ukikurudisha nyuma kuna Frank Dimayo, unamkumbuka? Aliondoka Yanga kaenda Azam, yuko wapi? Sio kapotea. Na ukikaa ukumbuke kwenye kwa mfano nikakupa tu changamoto ya F R H T nyingi nyingi sana. Utaona hata Thomas Ulimwengu.
Sawa bwana, tangu ameanza kucheza mpira, angalia Mbwana, mwangalie Thomas. Sawa bwana, si ungesema Thomas angetoboa zaidi. Kwa hiyo vitu viko vingi vya kuvitazama kuvipatia. Kwa hiyo Faisali ile F ndio kitu ambacho kitamsumbua. Kwa mfano mimi labda ukiniambia nimshauri Faisali kwa sasa hivi anahitaji kukutana na sasa tunategemea na asili ya kwao. Na kukutana na asili ya kwao wakafanya matambiko ya kumwombea, kwa sababu yule atakuwa yuko kwenye upepo mbaya wa kufanya aharibikiwe, alichokitengeneza kipotee. Ndio kitu ambacho kinaelekea.
Simba ana mchezaji anaitwa Aubin Kramo. Aliumia akarejea Simba, lakini pia ameumia. Watu wakasema kwamba labda mambo ya Kiswahili. Kwa namna unavyomtazama Aubin Kramo, nini kinachomsumbua?
Obin manake ni O, si ndio? O ni watu wenye nguvu, wenye miili mikubwa. Sawa bwana, yaani wana power kubwa sana. Kwa hiyo pia siwezi kujua umri wake, lakini kumbuka binadamu yoyote kuanzia miaka 28 kwenda juu anaingia kwenye changamoto. Kwa hiyo huenda ni bahati mbaya ya Simba wanamchukua mtu ambaye tayari yupo kwenye kipindi cha changamoto, ndio maana anakuja anaumia. Lakini vile vile O ni sayari ya upepo. Sayari ya upepo zina changamoto sana za matatizo ya kuvunjika, hasa miguu, yani kuumia umia, na hasa kupata matatizo ya miguu. Sayari ya upepo ni kama kwa mfano S, S, unanipata vizuri? Kama vile herufi S, G, C, O, K, W. Sawa. Hiyo ni sayari ya upepo. Sifa yake kubwa ni kuvunjika, kuharibikiwa, kuumia umia miguu, sawa. Ndio maana unaweza kumuona hata Shomari Kapombe hapa katikati amesumbua maelezo mengi, na anakuta akiumia, mchezaji mzuri kwenye kiwango kile kile, lakini mara nyingi anapata hizo injury za miguu na kupata sintofahamu kwa washabiki wake, hata mimi mwenyewe ambaye namkubali sana. Kwa hiyo huyu Obin maanake ni upepo namba 3, ni mtu mwenye shupavu, mwenye nguvu kubwa, lakini sasa anakutana na hizo injury kwamba turudi tu kwenye miaka yake, kama amefika 28 na kuendelea tayari yuko kwenye wakati wa changamoto. Kwa kama yuko kwenye wakati wa changamoto, changamoto ikikufika ndo huwa hata wewe ikishafika hicho kipindi utahusisha watu kibao kwa wachawi. Yani wewe si umesema unaitwa Ali, ni kama mimi ikifika 28 na hasa ikifika 34 lazima ukamate watu wengi kwenye uchawi, waambie huyu kaniroga, huyu kaniroga, kwa sababu ni kipindi kigumu sana kwako kuvuka. Hasa siwezi kujua huyo Aubin Kramo kwamba ana umri gani, ana miaka mingapi, lakini changamoto kwamba mimi nachokwambia kwamba kila jina lina changamoto zake. Kwa hiyo yeye yuko kwenye kipindi cha changamoto. Kwa kama ndo zinaanza itakuwa ni hasara kwa Simba, lakini kama zinamalizika basi atarikava mapema na akija kukaa atafanya kazi vizuri.
Tumalize tuzungumzie kwenye upande wa masumbu ya ngumi. Tumeona ndugu yetu Hasani Mwakinyo, tumeona kuna Mfaume, tumeona kuna Dula Twa, lakini wao wamekuwa sasa hivi wakirushana sana maneno. Kwa unavyodhani ni kwa nini?
Mimi niseme kwamba watu wakati mwingine watasema na wasakama hawa herufi H na T, lakini si wasakami, ila ndo ukweli wangu utabaki pale pale. Kwa watu ambao wanataka kunijua kiundani, ni kama siwasakami waingie kwenye YouTube channel yangu ile ya RKK, wataona nachokizungumza mara zote. H na T ni nyota ambazo wapole lakini wepesi wa kukasirika na kulopoka. Hicho ndo unaweza kukipata kwa Hasani Mwakinyo na kwa Twaha Kiduku. Wanafanana, hiyo ni nyota moja. Utaona ni upole lakini wakikasirika kidogo wakali mno, kwa ndio maana watakuwa wanaongea maneno mengi yasiyofaa. Lakini ukienda kumchukua kama Mfaume ukamtaja Abdalla ni Dullah Mbabe, hao ni moto. Hao ni watu ambao mara nyingi wanapenda kusimama kwenye ukweli, wanapenda kuwa na msimamo, wana wasiwasi, wana mashaka, wanajisi hofu hizo, hofu za kuhisi kifo nini, vote wanavyo, lakini wanabaki kuwa na ukweli. Kwa hiyo vile vile kimafanikio, hawawi na mafanikio makubwa. Yani huwezi kumfanisha na Twaha au na Mwakinyo, ukamchukua Mfaume au ukamchukua Dullah Mbabe ukamlinganisha kwenye kiwango cha Twaha au cha Mwakinyo. Lakini wao wanaweza kubakia katika kiwango chao na uhalisia wao kwa kipindi kirefu kuliko Mwakinyo, kuliko Twaha.
Bwana kiongozi, niseme asante kwa time yako.
Na mimi nikushukuru pia, asante sana.
Bwana, mimi unielezea hapa kama kuna vingine vingi vina imo.
Wewe katulie zaidi, ingia kwenye YouTube channel yangu, alafu chukua jina lako, tulia vizuri, utazame, utanielewa tu.
Na sawa, asante kwa time yako.
Asante sana.